Mama, pole sana, najua unapitia wakati mgumu sana, pole pole sana, pole mama, pole mno. Siku ile ndugu Ndugai ametoka kwenye kamati kuu, hajabadilisha hata shati la kijani, kaniita nyumbani kwenu pale Kisasa, nikaja, nilikuwepo mimi, wewe mama na ndugu Ndugai. Umenikaribisha tukala pale, tulizungumza kutoka saa 1 jioni mpaka saa 6 usiku, mambo mengi. Asante kwa kunikirimu nyumbani kwenu, kwa kusema na mimi kama mdogo wenu. Kwa Ndugai alisema niongee na wewe, wewe kama mdogo wangu. Sasa kama Ndugai alikuwa ni kaka yangu, wewe ni shemeji yangu. Kwa pamoja tukazungumza kwa urefu sana, na nikamwomba siku 5 nikatafakari. Ilikuwa mambo ya shule ya uongozi. Pale pale nikasema mimi sioni shida, na nyinyi mama, unakumbuka msimamo wenu kuhusu shule ya uongozi, nashukuru. Ehe. Lakini kwa sababu ilikuwa ni lazima niache shule ya uongozi, nikamwambia naomba siku 5. Akaniambia hapana, kesho tukimaliza bunge uniambie. Mimi nikaenda kwa Mheshimiwa Spika nikamwambia nimeamua nitaendelea na shule ya uongozi, sitaacha kwa sababu nilivyofundishwa kwenye CCM siwezi mimi kuambiwa kufanya uamuzi kibubusa. Mimi siongozi kibubusa. Anayeniambia niache kitu anapaswa kunipa sababu za msingi na zenye mashiko. Ukiniambia niache kitu hujanipa sababu, sitaacha. Na nikiacha nitakufa, kwa sababu nitakufa na kihoro, mwili wangu utahisi unajikana. Akasema haya bwana, atakutoa hapa. Haya, nikaondoka zangu. Sasa nisiendelee kwa sababu mhusika hayupo. Lakini nachotaka kusema leo mama ni hivi, ilipoanza habari ile amezungumza kuhusu mambo ya deni la taifa na mikopo na kila kitu, hakuongea kitu kibaya, hakuongea kitu kibaya. Na saa hizi wataongea watu wengi sana maneno kuonyesha walimjua sana Ndugai, wengine watasema watamtia maneno, wengine watamtia maneno kutukana uongozi wa awamu ya tano ambao wewe ndio ulikuwa msaidizi mkuu wa rais. Ndio nilikwambia pale, sijui kwa nini hawakuoni wewe, lakini wanamuona Magufuli ndio alikuwa mbaya, wakati wewe ndio ulikuwa msaidizi wa rais. Au ni wanafiki? Huyo Majaliwa si alikuwepo kule kule? Sasa mmoja tu Magufuli kana kwamba aliendesha nchi hii single handedly. Si kweli, ni wanafiki. Kuwa makini, muhuni ni muhuni tu, muhuni habadiliki, alikuwa jana, leo na hata kesho. Nachotaka kusema kuhusu Ndugai alivyozungumza vile, sasa nikaanza kuona pressure, jiuzuru, jiuzuru. Sasa kwenye chama chetu ukishaona umoja wa vijana wameanza kukushambulia, jua wale ni kama kobe. Ukiona mahali polini kobe yuko juu ya mti, usihangaike na kobe, tazama pembeni, kuna mwenyewe. Kwa mimi niliyekuwa kwenye Chama cha Mapinduzi najua mambo yetu. Nilivyosikia tu umoja wa vijana wameanza kumpiga spana spika, mjumbe wa kamati kuu, nikasema imeisha, imeisha. Nikamtafuta, na hapa kuna rafiki yangu mbunge, sitamtaja, ila ikifika siku anataka kuleta mambo ya kibishi, mimi nitasema yule ndugu yangu anisamehe nimtaje, ila leo sitamtaja. Ehe. Nikampigia mimi simu Ndugai, nikamwambia hivi, usijiuzuru. Ukijiuzuru utafifisha sauti za haki na za kweli kwenye chama na nchi yetu. Wewe umezungumza tu kuhusu deni la taifa na kukopa, unaambiwa ujiuzuru, na ni spika mkuu wa mhimili. Nani mwingine atakuwa na jeuri ya kukosoa? Usijiuzuru. Kama vipi, acha ufukuzwe, utafukuzwa kwa heshima. Sasa akasema sawa, sasa unajua. Sasa nikamwona kama vile namna gani, nikamwambia hivi, mimi kesho nakuja. Ilikuwa kama saa 6 usiku, nikasema mimi nawasha gari hapa, ehe, nawasha gari nakuja Dodoma, nakuja huko huko Kongo. Akasema hapana, usifanye hivyo.
Hapa kuna watu wengi na tunajua ni kiongozi na wasaidizi, na wasaidizi wanafanya kazi nzuri ya kupeleka taarifa. Akaniambia yule mbunge kesho asubuhi saa 12 atakwenda Kongwa. Akienda Kongwa tutatumia simu ya yule mbunge kuzungumza na mimi. Na kweli asubuhi yule mbunge akaenda Kongwa, mimi nikazungumza na Ndugai, nikamwambia kiongozi, hujakosea. Hawa watu wamemzonga rais, wewe umezungumza kumsaidia rais. Hata kama rais baadaye aliona kama vile ametendewa ndivyo sivyo, mimi ningeweza kusema alitakiwa ajipe muda wa kutafakari, kwa sababu wewe ni ally wake. Akasema nashukuru sana. Kipindi hicho CCM ilivyo, ukishaonekana uko tofauti na mwenyekiti unatengwa. Ehe, sasa mimi sinajua hizi vitu. Kwa mimi hapa, mimi nasimama kumwambia Mama Samia, mimi wala siko tofauti na wewe. Mimi nakwambia wewe ni mwenyekiti wangu, kipindi hiki hautakiwi kugombea, unatakiwa utuwekee utaratibu. Ehe, watu wengine wagombee, bomoa chama, jenga, tusimamishie, weka majadiliano ya kitaifa, sawa. Sasa mimi nimempinga nini hapa? Mimi sijampinga, ila nimemwambia njia sahihi ya kupita. Kwa hiyo mimi nasema kile kitu sahihi. Kwa hiyo nikamwambia usijiuzuru. Ngoja kidogo watu wetu wa Instagram, Instagram wamerudi, asante sana. Ai, wazee wa TikTok mko steady kwa mtindo huu. Ehe, asante sana. Kwa hiyo nikamwambia usijiuzuru. Tukakata simu, amenishukuru. Nisiendelee story mbele kwa sababu watu wanaweza wakamjua yule mbunge. Instagram wanapotea. Amerudi Instagram. Sasa nini kikatokea? Na hii naisema kwa Mama Ndugai. Yuko mtu alitoka Dar akaendesha gari kwenda Dodoma, akaenda kumwambia nimetumwa na jiuzuru. Sasa kwa sababu huyo mtu ni mtu very influential, sehemu ya kundi la mtandao, tena mtu mwenye skendo nyingi, labda anaheshimika kwa pesa zake, lakini kimsingi hastahili kupewa heshima yoyote. Ukiwa hujasimama imara, anaogopeka. Kwani nilipita siku nikasikia nimekosa mimi, nimekosa sana, sitarudia tena, something like this. Baadaye barua, story imeisha. Sasa yote haya coordination yake mtandao wa kihuni, tukatae. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana ndugu zanguni. Hivi sasa ni saa 7:01, tumetumia takriban lisali moja. Leo nataka kutumia tu lisali moja ili mkata swichi ninakula naye tena sahani moja. Mungu akipenda baadaye nitakuwa nawajulisha ghafla pap pap, alafu tunaingia tena. Mambo ni mengi na muda ni mchache. Narudia tena na kusihi mama yangu Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, usichukue fomu kesho. Ukichukua fomu kesho umetutukana Watanzania wote. Sisi sio watu wa maana. Na wewe unautaka rais kuliko, unautaka urais kuliko sisi tunaokupatia wewe. Mimi sipendi ufike huko, na ukifika huko hata wale wanaofanya jitihada za kujaribu kutuweka sawa sasa hivi watakushangaa. Hivi mama, unataka uende kwenye uchaguzi kwanza, kwa sababu kwanza kimsingi uko kiharamu kwenye hii ugombea wa CCM, uko kiharamu. Hata kama kule mahakamani kesi inaenda, lakini kwenye CCM kesi za ndani za CCM haziendagi mahakamani. Kwa hata kama kule sijui utaenda majibu yatakuwa nini, sizungumze, ni hivi, wewe huna uhalali wa kuongoza, desturi zinakutoa pembeni. Simama ile njia ambayo umepewa, heshima yako ibaki. Lakini unataka ulazimishe ukagombee na Salum Mwalimu wa Chauma, ndio unapata amani ya moyo, unapata amani ya moyo ukagombee na Salum Mwalimu, unapata kabisa amani ya moyo mama, kweli.
Unapata kabisa amani ya moyo ukagombee na Luhaga Mpina wa ACT kweli? Kwani sisi CCM hatuijui ACT? Hatuijui ACT? Mimi sisemi leo habari za ACT. Ndio hao nataka ukagombee nao urais. Luhaga Mpina ACT, pamoja na Salum Mwalimu wa Chauma. Ndio unataka uchaguzi uwe namna hii, na unahisi utapata uhalali wa kuongoza kwenye nchi yetu. Kataa Mama Samia. Namwomba Mungu wa mbinguni akakuwezeshe, akakupe uimara, akakupe moyo wa nyama na hekima ya kimungu. Kataa. Na hatua ya mwanzo inaanza, usiende kuchukua fomu, anzisha mchakato. Yule bwana out. Majadiliano ya kitaifa, chama, mchakato ndani ya chama tumemaliza. Vyombo vya dola vitajipanga kutokana na sisi wenye mamlaka ya nchi. Inasema katiba, wananchi ndio watakuwa msingi wa mamlaka yote. Sisi wenye mamlaka ya nchi tutakapoamua, tunazungumza, vyombo vya dola vitajipanga ratiba zake na jambo hili litakuwa la heri. Nawashukuru sana ndugu zangu, asanteni, na Mungu wetu wa mbinguni asiyeshindwa